Eyo, mambo vipi? Karibu sana hii Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself. Bana, siku mbili tatu hapa tumefanya interview na msanii kutoka A-Town anaitwa Fido Vato kutoka Vato Local Soldiers kutoka Nako Tunako Soldiers pia. Baada ya kufanya naye interview bana, tumeipandisha hapa hapa kwenye YouTube channel yetu, na in case kama ushaitazama big shout out kwako. Lakini kama hujaitazama, bana, hebu dondoka hapo chap kwa haraka kaitazame. Dakika 25 fulani hivi maalum kwa ajili yako. Story ni mingi sana ambazo mimi mvuvi wa burudani nimepiga story na mwanetu anaitwa Fido Vato. Sasa issue baada ya kupiga interview na Fido Vato, hapo kwenye comment section, comments ni nyingi sana ambazo zinatoa mashavu mengi kwa Fido na vitu kama hivi hapo, na zinaeleza namna ambavyo Fido anaendelea kunyanyua mziki wa A-Town, zinaeleza namna ambavyo Fido anaendelea kunyanyua mziki wa Arusha kwa ujumla. So moja kati ya comments ambazo nimekutana nazo hapa ni hii hapa, anasema huyo ni mkali sana, ndo ameinua mziki wa Chuga na ndo msanii pekee anayeangaliwa kwa sasa, respect. Mwingine akasema wazee wa Tough Love kamuulize Dimu. Hii hapa naongelea Tough Love, moja kati ya ngoma ambayo imeachiwa juzi kati hapa na Nako Tunako. Lakini kuna mambo mwingine anaitwa Freddy Longani, yeye ameachia komenti yake moja ndefu sana na anasemaje, na mnukuu, watu wenye akili timamu na hata mtu mzima na nusu, wazazi na walezi wanasikiliza mziki mzuri wenye ujumbe na motivation. Kingine kikubwa, N2N ni jeshi, sio la watu kadhaa, kama vile Iznako alisema kwenye interview moja, na Weusi ni brand, Vato pia ni brand na part of N2N Soldiers. We are family and Arusha is home. Fido kweli ameipa Arusha heshima yake, cause hajawahi ondoka kurekodi nje ya Arusha na ameisimamia haki za wasanii wa Arusha kupewa nafasi kwenye stendi kama Rambo, akaweka na emoji za mikono kunyoosha maelezo. So hizi ni moja kati ya comments ambazo nimekutana nazo hapa, nikatamani by the way pia kuzitolea mashavu hapa hapa ndani ya Mnazi TV, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakupatia vitu vilivyo bora, afu then tunatoa mashavu na shoutouts nyingi sana kwako ambao unaendelea kutufuatilia. So cha kufanya, kama hujaitazama interview hii nenda kaitazame, au kama umeshakwisha itazama basi big shout out kwako, kaache comment yako pale na maelekezo yataendelea kuwa poa bana. Mimi naitwa Moni himself bana, tuendelee kubaki na Mnazi TV, tuendelee kusubscribe YouTube channel ili tuendelee kupata vitu vilivyo bora kila inapoitwa leo.